Zanguni, mimi niwapeni pole sana. Kuna karibu siku tatu siku nne kuna mgomo wa daladala na nanyi mmeuona, ambao pia mama zetu na baba zetu hata leo tumechelewa kuja katika baraza hili na kuja katika swala hii muhimu sana ya asubuhi. Naomba tu niendelee kuhakikishia kwamba hata sisi tulikuwa tunataka hata nyinyi mje muwe mashahidi kwamba tulivumilia. Tulikuwa hata ninyi tunataka mje muwe mashahidi kwamba tulivumilia. Lakini vile vile sio kwamba tukujua kwamba hapa kuna wenzetu wamefunga. Inawezekana mtu ungemgusa mgusa hapa katikati, ingelikuwa kwa kweli kuna ugumu kidogo. Lakini angalau sasa tunaweza tukawa huru kuanza kuzungumza kwa kila namna. Katika hili mimi niwapeni pole sana. Mgogoro wenyewe ni mdogo sana. Wapo watu wanaoweza kudhani mkuu wa mkoa hajali, mkuu wa mkoa amenyamaza kimya. Ni mgogoro tu kwamba bajaji zitoke barabarani zibaki daladala. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumzia ajira pia kwa vijana. Nikizitoa bajaji barabarani nitaweka kitu gani? Kinachotakiwa tuwe tunakaa tunazungumza Kiswahili kimoja, kwa sababu hizi daladala zilikuwepo na bajaji hazikuwepo. Leo bajaji sijatengeneza mkuu wa mkoa, wala bodaboda sijatengeneza mkuu wa mkoa. Daladala sijanunua mkuu wa mkoa, wala bajaji sijanunua mkuu wa mkoa. Manake yupo aliyenunua. Sasa kama mmenunua, ulifanya utafiti kwamba hicho kitu kitalipa. Na kama ukufanya utafiti kwamba hicho kitu hakitalipa, basi usije tena kwangu kama vile mimi ndio niliyesababisha usipate faida. Takbir. Kwa hiyo mimi nawathibitishia ndugu zangu wanajamii, ndugu zangu Waislamu, kwamba hii migogoro huwa tunaanza kuitatua kwa mazungumzo. Lakini mazungumzo yakiwa hayafiki mwisho, ndani yake kukiwa kuna kiburi, mjue kabisa kwamba sisi kama serikali hatutakubali Watanzania wa Mbeya waendelee kuumia. Takbir. Kwa sababu tumesema sisi wote tunajenga nyumba moja. Aliyenunua bajaji asidharaulike, na anatafuta riziki. Aliyenunua bodaboda asidharaulike, na anatafuta riziki. Aliyenunua daladala asidharaulike, naye anatafuta riziki. Tukianza huu mchezo wa kipi kitoke barabarani, kipi kibaki barabarani, itafika kipindi ligari likubwa litasema kifuso kidogo kitoke barabarani. Itafika kipindi Scania kubwa itasema Scania ndogo itoke barabarani. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, bado tuna tatizo kubwa sana la barabara katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hili naendelea kuwathibitishia na kuwaahidi, tunaendelea kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha tunaendelea kupata mgao mzuri. Mwisho wa siku barabara zikishakuwa imara, maana yake tutapata sasa barabara ya bajaji, barabara ya mwenda kwa mguu, barabara ya baiskeli na barabara ya magari, ili mwisho wa siku amani katika mkoa wetu iweze kutawala. Wauguzi ni watu ambao wanampokea mtu anapozaliwa, lakini pia wanamsindikiza mtu anapofariki. Muuguzi ni mtu muhimu sana. Niliwauliza juzi kwamba hivi wewe muuguzi ungekuwa ndio dereva wa daladala, ungelikuwa ndio dereva wa bajaji, ungelikuwa ndio sijui nani, na ungegoma, hivi leo tungefanyaje ndugu zangu? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, mgomo sio afya katika nchi. Na inawezekana wengine hata wanaoendesha migomo leo tumeswali nao hapa. Sasa unaswali kitu gani huku umetesa watu wakatembea kwa miguu? Umeswali kitu gani huku unanyanyasa watu, mtu anashindwa kufika hospitali vizuri? Sasa faida iko wapi na hasara iko wapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, nimesema uongozi ni mgumu, lakini si kila mahala uongozi ni mgumu. Kuna muda unatumia hekima, lakini kuna muda hekima zinakuwa likizo ili itumike. Na hili ndugu zangu jamii, ndugu zangu Waislamu, naomba niwathibitishie kwamba huu mgomo huu ndani ya hizi siku mbili hizi utapata majawabu. Na lazima tupate majawabu kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Na wala msidhani kwamba sisi viongozi hatujali. Tunajali, na si kila kitu lazima tuende kwenye chombo cha habari. Tunazungumza chini kwa chini kwamba nendeni mkafikirie, tunazungumza chini kwa chini, nendeni mkafikirie, chini kwa chini, nendeni mkafikirie. Lakini ukishakuta kuna ugumu, sasa ufanyaje? Nilikuwa namwambia RPC hapa kwamba yale magari ya serikali yapo, lakini akasema sasa tukiwachaji hela Watasema tulitaka wagome ili tuingize hela serikalini. Nikasema basi achana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi niwatakieni kila laheri na niendelee kuwapa pole, lakini mtuwie radhi, bado tuko imara na bado tuko macho kuhakikisha kwamba haya mambo yanashughulikiwa kwa njia mbalimbali, ili mradi wa Tanzania na hasa ndugu zetu wana Mbeya wasiumie hata kidogo.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.